One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online, kwa kile kama ndivyo tunazidi kunguruma kutaka nite alien nyuma kamera, director Saka anazidi kusababisha na tunashuka na mambo kama na hivyo. Na leo tuko na wasista wawili wanapendezwa, wameshine kinoma noma na tunakwenda kupiga nao mastori. Sister, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mwenyewe anasemaje?
Yako poa.
Yes, labda tuende upande wa sister. Sister, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa kabisa.
Kama
Mbona umepoa sister?
kawaida.
Kawaida hizi. Labda tungetamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Darlene Queen.
Darling Queen. Si hilo jina limetokana na nini?
Hilo jina nimelipenda, hilo mimi ni Vixen, najua hakuna asinijua.
Kempo nzima ambaye anajielewa.
Yaani kempo zima hakuna msambo sijafanyaga naye kazi. Tofauti tu na P-Boy.
Wote na P-Boy.
Jana jana tu nilikuwa location nilifanya kazi na Wizgenge na nani?
Nani? Ndo nani? Rocky Nation.
Leo ndo nilifanya na Rocky. Shobi Opa.
Shabio.
Ulijuaje?
Yes, kama na hivyo. Sasa labda kazi zako za wasanii wote ambao ushafanya nao kazi, ni kazi gani ambayo ulipenda na kuifurahia?
Nilipendaga tu ile kazi ya Gaspar. Yeah, Gaspar niliwahi kufanya tu kama comedian fulani, lakini nilipenda maana nimelipa na nikarizika.
Yes, ulipenda. Labda kilichokuvutia zaidi kuachana na malipo ilikuwa kitu gani chingine?
Muziki wake niliupenda.
Labda kwenye kazi yako ya kwenye video ulianza mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Yes, ndo mpaka sasa hivi ushafanikiwa kufanya na wasanii wote hapa kwetu Kenya?
Tofauti tu P-Boy ndio sikubahatikaga kufanya naye.
Yes, mpaka sasa hivi ameshaondoka, yaani kubahatikaga.
Yeah, sijabahatika kufanya na P-Boy.
Yes, labda kwa wasanii wote nani ambao wana malipo mazuri hapa kwetu Nyarugusu?
Kila msanii ana malipo mazuri, maana hela ni kama ile ila tu hela ambao niliona ilikuwa ni zaidi ni ya Gaspar.
Yeah, Gaspar. Si. Na unaona ni kwa sababu gani la Gaspar iwe juu kwa tofauti na wengine wote?
Yaani alifurahia tu na nilichokifanya.
Yeah.
Yeah.
Na unachukuliaje tattoo ya rafiki yako ya kuchora tattoo, unajichukuliaje au unamchukuliaje?
Hiyo tattoo mwenyewe nimemshauri mwanaume anapendana sana tu.
Yes.
Au sio?
Wanapendana sana mpaka achore tattoo, nilikuwa nipo naye. Na Jack Doz ni shemeji yangu na anapendana sana.
Shemeji yako. Okay, twende upande wa sister. Sister inakuwaje sasa? Wewe unatuambiaje kuhusiana na Jack Doz?
Ni kawaida.
Ni kawaida.
Yes.
Yeye unampenda sana.
Ndio.
Yes, tungetamani nataka neno kama moja kwa kumwambia Jack Doz huko alipo ajihisi furaha.
Nampenda sana tena sana.
Yes. Au tuende kwa upande wa sister, tungetamani kusikia na kutoa pendekezo kwa kwenye ile penzi unalichukuliaje ama unalionaje?
Hilo penzi mimi nalipenda sana maana ni mtu ambaye anajielewa, anafanya kazi vizuri, nyote mnajua, na akiwa na Madam Teddy hata wakioana najua muziki wao utadumu maana wote wasanii.
Yes, au tuende upande wa ndoa, mnapangaje upande wa ndoa kwa sister?
Na tunajua kadri siku zinavyoenda ndo tunapangilia, ila ya mbele anayejua ni Mwenyezi Mungu basi.
Yaani
Si unajua isije ikawa kama ndoa ya Shani na Nyago. Si unaona kamzima mke wake afuka panisha mchipuko. Aya, hivyo yani.
na kati ya Shani na Nyago naye tukiangalia naye ndo alikuwa na nyota kali ya uimbaji.
Shani alikuwa anajua kuimba.
Mwanamke ndo waga ana nyota, sikudanganye mtu.
Okay, Shani na Dogo Zuu naye ndo alikuwa na nyota. Sasa twende hapo.
Ila mimi niongee tu kwa uchache kidogo jamani guys. Shani ameanza muda.
Yes.
Hicho kipindi Dogo Zuu bado dansa. Lakini ambao mtu ambao hakutaka kipaji chake kiendelee ni mume wake. Lakini angesema tena endeleze kipaji cha mke wake sasa ingekuwa ipo naye mbali. Lakini yeah, tujue yule ni mke aweza akawa anamshirikisha sana mambo ya video nini. Yeah, inawezekana labda ana wivu sana na mke wake.
Na wivu sana.
Labda sijui.
Unajua shida ni sorry, lakini unajua mziki ni nyota kwanza, na kipindi kile sijamkatikiza mdogo wangu, kipindi kile Shani ameanza pinzani wake hapo, lakini sasa hivi bado tu mziki ni nyota ndugu yangu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yes, unaweza kutajia mpinzani mmoja wa Dogo Zuu ni nani?
Uba.
Uba ndo mpinzani.
Yes. Yeah.
Aishafanya ngoma gani ambayo ikatoa ya Dogo Zuu kwenye trending?
Dogo Zuu, mbona ni nyingi tu ambazo zipo.
Ngombe ni hatari sana.
Yes.
Yes, na labda unamwambiaje Nyagomani kwa kufifilisha kipaji cha mke wake Shani?
Unajua si wanawake ukishaolewa kila kitu hapo, hata wewe na nyota aina gani itakuwa imeshadidimia ko ile ni kawaida, yule ni mke kuolewa, familia mume wake inamtizama ko, hata afanyeje kurudisha tena Kuangalia ilivyokuwa kipindi cha nyuma ni vigumu sana.
Na ndio maana ametangaza eti ameacha sanaa, ametangaza kweli serious kwenye media.
Yaani ni kitu kigumu sana.
Ametangaza ameacha mziki kwa sababu ya mume wake.
Yaani mume wake ndo sababu ya kumfanya yeye aache muziki.
Aliongea neno moja tu, tunamsharia Dogo Zuu asije akafanyiwa kama nilichofanywa mimi, ile kama fumbo.
Ila kama ni fumbo unaweza ukatufafanulia kidogo, ila kuna watu wa mbumbumbu hawajaelewa wala kuelewa, wawekee wazi.
No, mtu mmoja anajua ile pale ni fumbo. Fumbo ile pale kwa kila mtu ana maana yake, maana kila mtu ana fikra zake. Nimemaanisha hivi, yani ni kama nyago halimharibia kimziki. Lakini asiofu, yeye asingeacha tu sanaa, maana mimi Shani nilikuwa nampenda sana, anajua kuimba, lakini ameamua kuacha kwa kisa mume wake. Ni vizuri, lakini roho imeniuma sana Shani kuacha muziki, maana ni msanii ambaye mimi nilikuwa namkubali sana hapa camp.
Yes. Labda ningependa ongea hata maneno kidogo ya kumpa moyo na kumfariji na kumpatia nguvu arudi kwenye game ya muziki.
Yaani Shani asijali, yeye sio wa kwanza kuzaa, maana sote tumezaa na tumetulia. Unasikia? Yeye sio wa kwanza kuzaa na angeendelea tu na muziki wake, maana anafanya vizuri na bado anazidi kufuatiliwa na watu wote wanajua, na kama Shani anajua kuimba, Shani msanii wa muda sana. Yeah, kama hivyo. Shani ametoka mbali na mume wake jamani. Kwa hiyo aliyemkosea ni mume wake. Angemwendeleza mke wake kwenye kipaji, sasa hivi angekuwa wako mbali.
Chanzo cha Shani kuzima ni mume wake au si?
Ndio aliongea yeye.
Yeye mwenyewe ndio kaongea.
Ndio hivyo, ndio ukweli wote huo.
Upande wenu sasa nyinyi mnaonaje kuachana alivyoongea yeye Shani?
Yaani hapo najua mwanaume ndio huwaga na mamlaka yote.
Yeah.
Si aliongea eti zamani mume wangu alikuwa ananisikiliza.
Sasa mpaka mume wake hiyo sasa hapo ni kazi sana.
Nilikuwa na kauli kubwa. Mimi namfuatilia Shani sana, maana ni msanii ambaye mimi namkubali sana hapa camp.
Yes. Labda tunakwenda kufunga kipindi, tungetamani neno moja kwa shemeji yako sasa Jack Dozi huyo huyo.
Jack Dozi nampenda sana, nataka penzi linoge na wakubali sana sana. Penzi lao nalipenda maana ana heshima, anamheshimu kila mtu, yani awe mkubwa awe mdogo, ni mtu ambaye anajielewa. Kwanza so mtu wa camp. Wote wanajua. Na suni tu tunamfuata alipo.
Sasa kumbe ni hatari.
So poa mwanangu.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Ilikuwa na dakika chache sana na masista zangu, na kama unavyoona wanavutia kinoma noma, wadada wa mjini, mabisho hawa na ndijo kwenye mic, kwenye kamera director Sake. Na kama hujasubscribe fanya kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha zaidi na kwenda kufunga kibarua kama na hivi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.